Swaga zote za kimamtoni ndo yeye.
E bana, hivi ulisha kupata picha kwamba uko ovyo kiafya, alafu kama tuko timbo hospitali kwa ajili ya kupata huduma za hapa na pale, alafu una drop to hospitali pale, dokta ambaye anayekuhudumia ni Rosa Ree. Sasa sikiliza nikwambie, Rosa Ree plani zake kabla hajaanza ku take over kwenye music ilikuwa ni kuja kuwa bonge moja la dokta na vitu kama hivyo, na masomo yake anasema alikuwa akifanya vizuri sana kiasi cha kwamba angeamua basi sasa hivi angekuwa anawachoma watu sindano, nazungumzia wagonjwa na kuwahudumia dawa na vitu kaa hizo. Rosa Ree kupitia 255 anabonga na sisi.
Angekuwa nasoma sijui nani medicine. Kwa kweli ilikuwa ni dream yangu tangia niko mdogo sana. Nasema nataka niwe daktari, nataka niwe daktari. Nikafanya high school, nikapita vizuri, grades nzuri. And then nikaona sio wito, kwa sababu yani ukifanya kitu ambacho unakipenda inakuwa ni kama wito, yani unafanya kwa roho safi, kwa moyo mmoja. Kwa hiyo mziki, that's what music is to me. Yani naifanya kwa every bone in my body, yani I feel music. Kwa hiyo yeah, ndio maana nimechagua mziki. Nyumbani wananisapoti mimi, nachokipenda wanakisapoti. Kwa hiyo nilivyosema nataka kuwa dokta, wakakubali na grades zangu zilikuwa nzuri, kila kitu ilikuwa fresh. Lakini nilipo change nikasema kwamba nataka kufanya mziki, pia walinisapoti sana sana sana, mpaka sasa hivi wananisapoti. Pale ambapo it was real kwamba sasa hivi ndio unatakiwa usomee udaktari, ni kitu ambacho unakipenda na unataka kukifanya maisha yako yote, ndio nikajiuliza hiyo swali, nikaona yani kwa kweli hapana. Ilikuwa sio kitu ambacho nataka kufanya for the rest of my life. Kwa hiyo music was what I wanted to do, na hicho ndio kitu ambacho nilichagua kufanya.